Je, mapenzi yapi ambayo unaelewa katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali ambayo unayapenda ya du? Nazungumzia mapenzi ya Frank na Maria, huku mapenzi ya Stella na nani? Stella na Felix. Wewe kama mtazamaji wa tamthilia hii hapa ya Jua Kali, penzi lipi ambalo unaona kama vile linaweza likawa tamu kinoma noma? Aisee, ni hatari kinoma noma kwa siku ya leo. Mambo yanazidi kuwa matamu na tamthilia inazidi kusonga, na mambo yanazidi kuwa magumu pande nyingine nyingine. Jua linazidi kuwa kali sana kwa Meli. Meli amezidi kuhangaika sana kwenye swala zima la ndoa. Ndoa imezidi kuwa ngumu kweli kweli, huku bwana Michael naye anazidi kuonesha msimamo mkubwa sana katika ndoa, na tunaona kuna mambo fulani hivi ambayo anayafanya ni hatari kweli kweli. Kwa ukija kuangalia mambo ya mapenzi ndiyo sababu watu jua kuwachoma. Tunaona bwana Madevu sasa kama vile anaanza kukata tamaa tamaa za hapa na pale kwa upande wa Stella, lakini kiuhalisia yule ni mke wake. Basi jua ndivyo lilivyomshukia bwana Thomas Madevu. Kwa ukija kuangalia swala zima la mapenzi ndiyo sababu kubwa. Huko tukija kuangalia mambo fulani ya Felix na Stella, mambo ni moto. Aisee, ni hatari kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Jua Kali, na tunashuhudia mambo mengi sana ambayo yanaonekana katika series hii hapa, series kali ambayo imeteka Watanzania wengi. Kwa hiyo kikubwa bwana, wewe karibu katika chaneli yetu ya M6 Media ili upate ma reaction ya nguvu na ujumbe wa siku. Tunamaanisha unaweza ukawa umetazama katika chaneli mbalimbali kwamba umetazama Jua Kali kama hii hapa. Sasa hapa utapata ujumbe wa siku baada ya kupitia matukio yote, kufanya reaction, kufanya uchambuzi kwa pamoja na makomenti ya nguvu. Basi hapa ndipo utakapopata maujumbe ya siku. Basi fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele. Mambo fulani hivi amazing yanakuwa ametulia mule mule, yeza ni hatari. Sasa ukija kuangalia swala zima la tamthilia hii hapa, jua limezidi kuwa kali kwa watu na tunaangalia swala zima la Michael huku na Vivian, kama vile mapenzi yalikuwa tayari yameunganika, kwa sababu tayari kama vile tunda limemegwa. Kwa ukija kuangalia mambo fulani hivi amazing. Sasa bwana Michael amekuwa mkali sana kwa upande wa Mary, mke wake na nini, si unajua tena. Baada ya kufanikisha lile swala, tunaona Mary akawa anauliza hivi na vile kujua bwana Michael alilala wapi na nini. Sasa bwana Michael naye anakuja juu zaidi na kuanza kumfokea Mary na kumwambiaje tena mbele ya mama yake mzazi, mama yake na Michael. Basi Michael anazungumza nasema hivi kwamba chochote mimi takifanya muda wowote, saa yoyote, sitaki tena mtu yoyote kwanza kunifuatilia wala kunipa mipaka. Kwa hiyo anasema kabisa kwamba yuko tayari kufanya kila kitu ambacho anakiweza yeye, si kufata lugha ya mke wake. Yeye ndio mwanaume katika nyumba ile pale, hamna mtu yoyote atakayeweza kumwekea mipaka. Ambaye ni nani huyo? Ni bwana Michael. Anazungumza hivyo kwa ujasiri mbele ya macho ya Mary. Kiuhalisia Mary amekuwa na wasiwasi mkubwa sana na mume wake. Baada ya kupata maneno kama haya hapo, basi hali ikazidi kuwa ngumu sana kwa upande wa Mary. Jua limemchoma kweli kweli na jua limemwangaza. Tunaona nywele zake zimejaa jasho, zimejaa huzuni katika nyuso zake, tunaona huzuni kubwa sana Mary. Ukija kuangalia ni nini? Basi ni mapenzi. Mapenzi ni kitu hatari sana. Aise, tunaangalia sasa tayari Mary amekuwa na wakati mgumu sana kwenye swala la mapenzi, huku bwana Michael akizidi kama vile kuzama kwenye penzi la Vivian. Kwa ukija kuangalia swala zima ila hapa ni swala zima la mapenzi, basi jua kali linambadilikia Mary na yeye jua linamchoma, moto unazidi. Na tunaangalia swala zima la maisha ya Frank na Maria, wao wamezidi kuwa moto moto, penzi linazidi kuchanua, penzi linazidi kunawili kama vile jua la asubuhi fulani hivi linainuka inuka taratibu, huku mwangaza unazidi kuonekana katika penzi lao. Maria na Franki wao wanazidi kupendana na mapenzi yanazidi kuonekana kwa vitendo pamoja na maneno mazuri. Na tunaona Franki kwa siku ya leo anamwambiaje? Anamwambia, samahani Maria kwa kupenda kuita majina yako, kwani nimezoea sana kutamka jina lako Maria, ulivyokuwa mrembo mtoto wewe. Basi tunamwona Franki anazidi kumpa maneno matamu mtoto Maria. Maria anasema Usijali Frenki. Ye. Sasa tunaona mambo fulani hivi ni mapenzi, zisi dhiri mapenzi ni moto, mapenzi ni fire, na hisi ni hatari kinoma noma. Sasa tunaona mambo yanazidi kuwa matamu kwa upande wa Maria. Sasa Maria bana anakutana na kishawishi tena kingine sasa kwenye mapenzi hayo hayo ya Frenki na Maria. Tunamuona ni nani anakuja, Bwana Madevu. Bwana Madevu na yeye anachombeza pale pale, anahitaji mapenzi ya Maria na anasemaje? Basi naomba unikubalie Maria, japokuwa najua mambo mengi unayafanya, lakini natamani ushike madevu yangu, unishike, unitomase hata kidogo. Tunaona Bwana Madevu anazidi kutupia maswaga. Huyu ni Thomas Madevu anazidi kumpa maswaga Maria. Kwa ukija kuangalia swala zima ni mapenzi sasa, lakini Maria tunajua kabisa ni mtoto hatari, mtoto wa mjini, ni mtu ambaye anajua kucheza sana na akili za wanaume. Kwa ukija kuangalia hapo alicheza kiakili, lakini tunamuona Madevu anazidi kuweka nguzo kuhusiana na mapenzi haya hapa, kwa sababu yeye kama vile mapenzi yamekuwa magumu sana kwake. Kwa hiyo mambo yamekuwa magumu, ni hatari. Tunaona Maria anakutana na Madevu na Madevu anazidi kukazia, lakini Maria anaonekana kama vile anacheka, lakini anakuwa na jambo lake moyoni mwake. Ni mjanja. Je, atakubali kutoka na Madevu? Je, ni hatari. Moja kwa moja tunaona sasa kipande kingine, kipande cha Felix na Stella. Wao ni mapenzi tu, masaji fulani hivi, mambo fulani hivi, kucheka cheka, kutoma sana futoma sana kwao kunazidi kuvuka mipaka. Stella na Felix wanazidi kula bata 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 la mapenzi. Mapenzi ni moto. Huku tunaona Stella anazidi kuenjoy zaidi penzi la Felix, Felix naye akizidi kuenjoy zaidi penzi la Stella, kwa sababu wao kama vile wanapendana pendana. This is reaction now. Ni hatari kweli kweli katika swala zima la jua kali. Jua linazidi kupamba, huku wengine wakila bata wakiwa wamejificha kwenye kimvuli, wengine jua ndo limewawakia, wakila wakitazama waweke wapi mwegamio, waegame wapi, lakini mwegamo unazidi kuwa mgumu kwa sababu wako sehemu ya wazi na jua linawachoma. Ni hatari kinoma noma. Ukija kuangalia swala zima la mapenzi ndio sababu kubwa. Sasa tukija kuangalia swala zima la Sofia pamoja na ndugu yake, ukija kuangalia ndugu yake kaka yake amekubali kutoa figo kwa mama yake, lakini Sofia wakiwa na Idi nje pale wanazungumza maneno hapa na pale, ni maneno ya kufarijiana, na tunafahamu Idi ni mtu ambaye yupo karibu zaidi kwenye familia ile pale, na yeye mwenyewe ni mtu familia, ni familia kiujumla. Sofia anazungumza na anahitaji zaidi kumuona mama yake akitoka katika hali ya usawa, na anazungumza kabisa na kusema kwamba natamani sana nimuone mama yangu akirudi katika hali ya usawa, harudi katika hali ile ile ambayo tulikuwa tumeshaizoea toka kitambo. Kwa hiyo natamani sana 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 nimuone mama yangu akiwa katika hali ile pale. Na tunakumbuka kabisa Sofia ilifikia stage paka kuingia kwenye mishemishe, kukutana na vigogo, kujipeleka ili aweze kufanikisha swala zima la kupata pesa na kuambulia kuchapwa mikanda. Kwa kuja kuangalia swala zima ila hapo ndiyo sababu ambayo ilimpelekea Sofia kufanya kile kitu na kutembea na yule mzee na nini ili aweze kupata pesa. Na kweli maisha kama haya hapa kiuhalisia huwa yanaonekana sana, na anaonekana hata katika jamii yetu, mtu anapokuwa amekosa pesa na nini, afu kuna vitu vya ulazima, vitu vya kukomboa maisha, basi watu wengi huwa wanafanya ili kuonesha hali fulani hivi ya upendo kwa wapendo wao, kwa sababu tunaona Sofia naye alijikuta ameingia katika kwa sababu alipewa ushauri na Idi, na Idi na yeye mwenyewe japokuwa aliongea vile, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kile kile kitu ambacho walikuwa wanakitaka kukifanya kwa pamoja. Kwa ukija kuangalia mchezo ni umezidi kuwa mtamu, turufu mambo ya nani, mambo ya jua kali yanazidi kuwa matamu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda tunaangalia mambo ya Bili. Bili yeye amekuwa tayari kumpata Naila. Kwa nini nazungumzia Naila kufanikisha kukutana naye, waende wakale dina, wakale pamoja chakula. Sasa tunaona Bili anaonesha jino lake la mwisho, anacheka na kuwa na furaha. Tunaona moja kwa moja akizungumza na Frenki mbele ya macho yake, akizungumza swala zima la kukubaliwa kutoka pamoja na Naila. Sasa Naila bana, tunajua kabisa bwana Frenki kama vile huwaga nyandua nyandua Fulani hivi wana mega mega taratibu taratibu, kwa sababu wao waga wanashiriki mahusiano ya hapa na pale. Kwa ukija kuangalia swala zima ila hapo, bwana Frenki katoa macho kweli kweli baada ya kuambiwa na Billy kwamba tayari Naila amekubali mimi na yeye twende tukatoke, twende tukazungumze maneno mazuri ili twende tukaweke mwafaka wa kupendana baadaye. Sasa hili swala ndo linalomchanganya zaidi Frenki, kwa sababu Frenki yule pale Billy ni kama blaza wake. Sasa tunaona Naila na yeye anakubali kwenda kukutana na Billy. Sasa hicho kitu ndo kimemchanganya zaidi Frenki, na anaonekana anakuwa na wasiwasi fulani hivi kwa sababu Frenki bana ni mtu ambaye ni mjanja mjanja fulani hivi, na tunaona kabisa yeye ameshiriki na watu wengi sana katika swala zima la mahusiano, kwa sababu ni mjanja mjanja, ni mjanja kweli. Frenki ni hatari kweli kweli. Mchezo unazidi kuendelea, mambo ya jua kali, jua linazidi kuwachoma baadhi ya watu, na watu wengine wakizidi kula bata wakiwa wamejificha kwenye kimvuli fulani hivi amazing. Basi ni hatari kweli kweli. Kwa ukija kuangalia Billy amepata furaha, huku Frenki naye akiwa na shauku zaidi ya kuona ni kitu gani ambacho kinachoendelea baina yao, kwa sababu yeye kama yeye ni mtu ambaye tayari ameshawahi kushiriki na nani na Naila. Kwa kuja kuangalia swala zima ila hapo linazidi kuwa ni gumzo kweli kweli vichwani mwa watu. Moja kwa moja siku ya leo tunaenda kwenye nini? Kwenye ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku. Basi ujumbe wa siku bwana ni kiuhalisia, ndoa ni uvumilivu. Furaha ambayo unayo sasa si kusema ni ya kudumu ukaanza kucheka wengine kwamba jamaa huyu hajui kuhandle mapenzi, huyu jamaa hajui kuhandle ndoa nini, lakini kiuhalisia ndoa ni uvumilivu. Ndoa ni uvumilivu. Usije ukaona watu wanaishi miaka mingi sana kwenye mahusiano wakawa wamezaa watoto wengi ukajua kwamba hamna sekeseke za mapenzi. Mapenzi ndivyo yalivyo. Moja kwa moja tunaenda kwenye vipande gani? Vipande vya Michael pamoja na Mary. Tunaona wao ndoa yao imeingia doa, ndoa yao imezidi kuwa ngumu kweli kweli. Huku Mary anakutana na matusi makubwa sana kutoka kwa mumewe. Basi swala zima ilapo ni sikufiche, jua kali linatumulikia, linatuonyesha mwanga kabisa kwamba hivi vitu vipo. Watu wengi wanateseka na mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, kwa sababu kuna vitu fulani hivi ambavyo vinatokea katika mahusiano, ni vitu ambavyo huwa vinakonga sana, na maanisha vinavuta sana watu, kwa sababu huwa ndivyo ilivyo. Ndoa lazima iwe na migogoro. Kwa hiyo swala zima la ndoa kuwa na migogoro ni kitu ambacho ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo tunasemaje? Ndoa ni uvumilivu. Usione mwenzako amefika, usione mwenzako anakula bata ukajua kwamba ndani ni kuzuri, kwa sababu kuna mambo fulani hivi yanajificha ficha. Basi usione wewe ulipo hapo ukaona hauko sehemu sahihi. Kama kweli unampenda basi mshikilie, kama kweli anakuheshimu basi mambo fulani hivi anakuwa amekaa mule mule kweli kweli, kwa sababu hiyo ndiyo ndoa na ndoa ndivyo ilivyo. Unaweza ukahisi mwingine anakula bata zaidi, lakini kiuhalisia unaweza ukaenda sehemu nyingine ukakutana na yale yale mambo yale yale, kwa sababu ndivyo ilivyo na ndivyo formula ilivyo, kwa sababu hata vyombo vinapokuwa sehemu moja, tunazungumzia kwenye kabati, lazima vitagongana tu. Kwa hiyo mambo fulani hivi ya uvumilivu yanahitajika sana katika swala zima la mahusiano hapa na pale. Kwa usije ukaona kwamba wengine wanakula bata, lakini ili swala zima lipo tu kwa wote wote, mambo fulani hivi. Kwa ukija kuangalia swala zima moja kwa moja katika Jua Kali imetumulikia moja kwa moja kwamba swala zima la mahusiano ni swala zima ambalo lina meki mambo mengi sana. Huwezi jua nani anakula bata, nani anahangaika. Basi inahitajika tu kusimama katika msimamo ule ule ambao ndoa ndivyo ilivyosimama kwenye uvumilivu. Basi mambo fulani hivi yanakuwa mule mule, ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu ndiyo formula halisi. Ni hatari. Tumekuletea reaction, this is the action. Tumekuletea maujumbe ya usiku na mambo ya siku siku haya hapa, kwa sababu unaweza ukawa umepita pita huko umetazama, umeona tamthilia hii hapa, lakini ukaja hapa ukapata ma reaction ya nguvu. Tunazungumzia majumbe ya siku na hapa umeburudika, kwa sababu moja kwa moja nimekugusia swala zima la ndoa. Najua watu wengi wanahisi kwamba mwingine anakula bata zaidi ya mwingine, lakini kiuhalisia ndivyo ilivyo. Mambo fulani vya amazing noma noma.
Basi bwana we, basi na kushauri kitu kimoja, fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, na maanisha gonga kikengele ili usipite na reaction ya nguvu, Ertugrul, Jua Kali, Turufu, Ahadi na zingine nyingi, basi utazipata hapa hapa kwa kupitia kwa pamoja na kuchambua kwa pamoja. Basi karibu sana M6 Media, fanya kusubscribe now ili usipitwe na uhondo huu. Karibu sana, asante.